Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi anatazamiwa kupata ushindi mkubwa kabisa katika uchaguzi mkuu wa nchi hiyo uliofanyika wiki iliyopita Oktoba 15. Kwa kuzingatia matokeo ya awali kutoka vituo 2500 kati ya 20,000, Nyusi anatarajiwa kupata asilimia 70.9 ya kura katika uchaguzi ambao upinzani umesema umekumbwa na udanganyifu mkubwa. Chama cha upinzani cha Renamo tayari kimekataa matokeo hayo na kutishia mkataba wa amani uliosainiwa miezi michache iliyopita kati ya kiongozi wake Ossufo Momade na Rais Filipe Nyusi. Taasisi ya Demokrasia ya Afrika ambayo maafisa wake wanafuatilia uchaguzi huo wanasema idadi ya kura iliyohesabiwa katika mikoa 7 tofauti inazidi idadi ya wapiga kura waliosajiliwa. Aliyekuwa waziri mkuu wa Malaysia Najib Razak amerejea mahakamani hii leo katika kesi inayomkabili ya ufisadi kuhusiana na matumizi mabaya ya mabilioni ya dola kutoka mfuko wa maendeleo ya nchi hiyo 1MDB. Najib anakabiliwa na mashtaka ya kuvunja imani, ufisadi na uhalifu wa kifedha kufuatia madai kwamba alipokea takriban dola milioni 10 kutoka kwa kampuni ya kimataifa ya SRC iliyokuwa sehemu ya 1MDB. Mwezi Novemba, jaji anayesimamia kesi hiyo anatarajiwa kufanya uamuzi iwapo Najib ana mashtaka ya kujibu au la. Mtawala mpya mkuu wa Japan Naruhito ametawazwa rasmi hii leo. Naruhito alianza utawala wake mwezi Mei. Ametawazwa baada ya kupitia mchakato wa mila zinazojulikana kama Sokui Rorei. Zaidi ya maafisa wa ngazi ya juu 100 kutoka nchi za nje walihudhuria sherehe hiyo, akiwemo mwana wa ufalme wa Uingereza Prince Charles. Gwaride rasmi kwa sherehe ya kutawazwa kwake imeahirishwa hadi Novemba kwa heshima ya watu 80 waliokufa wiki iliyopita kutokana na kimbunga Hagibis. Na rais wa Syria Bashar al-Assad ametembelea wanajeshi wa Syria walio Idlib wakati Uturuki inajiandaa kwa mashambulizi ya kijeshi kaskazini mashariki mwa Syria. Picha zilizotolewa na serikali ya Syria zinaonyesha Assad akizungumza na viongozi wa wanajeshi wa Syria wakati anaangalia ramani ya sehemu hiyo. Uturuki inasema wapiganaji wote wa Kikurdi ni lazima waondoke sehemu salama iliyoundwa kwenye mpaka wake na Syria. Ankara inawachukulia wapiganaji wa Kikurdi kama magaidi wenye uhusiano na wapiganaji walio kusini mashariki mwa Uturuki.